Hapa dawa hatujaona kupuliza, isipokuwa ndio hata mwenyewe najua kabisa usalama wangu upo hatarini kabisa, lakini sasa kwa sababu imenipasa, kwa sababu ni mgonjwa, sasa nafanyaje? Na siwezi nikamwacha huyu kakaangu ndani.
Mtu anang'ang'ania kwamba mimi niende nyumbani, mtu nani, mgonjwa wangu akifika hapa mimi nitafanya nini? Itabidi ndio nisimuone, itabidi nisimpelekee chakula, ndio anabaki hapa. Huko ni kuchanganyikiwa sasa anavyobaki hapa. Ndio serikali ingetusaidia kwa mtindo huo. Tunapochanganyikiwa kiasi hicho, serikali inakuja kutuweka sawa, lakini si serikali tuachilie tu sisi wakati tunachanganyikiwa kiasi hiki, si serikali tuache tu, itakuwa haipendezi. Itusaidie serikali yetu.
Kwa hiyo kiujumla mazingira ya hapa sio mazuri.
Hapana amani, si nje hapa. Hapa vichaa wanaweza kutubaka hapa nje tulipo hapa, lakini sisi tunasema basi sisi tumefika kuguza.
Mojawapo ya changamoto ambazo tunakumbana nazo ni kwamba wapo sasa ndugu ambao wanakuja kuangalia wagonjwa ambao aidha wametoka maeneo ya mbali. Badala ya kuja kwa ule muda wa kuona wagonjwa wanakuja kabla, na hii inafanya baadhi yao wanakuwa na kamsongamano kidogo kwenye eneo la kuingilia hospitalini. Na naomba nitumie fursa hii kwa hao wananchi kwamba hairuhusiwi kabisa kulala kwenye eneo la hospitali kwa mtu ambaye si mgonjwa, kwa mtu ambaye si mfanyakazi wa hospitali. Kwa hiyo sisi tutaichukulia na tutawaambia walinzi wetu na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba hilo eneo halikaliwi na mtu yeyote. Ndugu wa mgonjwa anatakiwa atokee nyumbani, na kama nilivyosema afike hospitali kwa kuzingatia ile ratiba ya kuona wagonjwa. Haturuhusu mtu mwingine yoyote kuona. Wanao walezi wa wagonjwa ni wauguzi na madaktari ambao wapo ndani ya hospitali.